فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, ni kweli moto umeandaliwa kwa makafiri tu na si kwa Waislamu? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Annaru uiddat likulli man yasi rabbahu au likulli man asa rabbahu, ay walam yatub hatta laqiya rabbahu min ghairi taubatin walam yastahiq shafaata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam liisyanihi amra rabbih. Jawabu ni kwamba moto umeandaliwa kwa kila ambaye ameasi amri za Mola wake subhanahu wa ta'ala, na wala hakutubu katika uhai wake mpaka amekutana na Mola wake, amerudi kwa Mola wake hali ya kuwa ana makosa yake na kiasi ambacho hakustahiki kuombewa au kupata msamaha wowote na Allah subhanahu wa ta'ala. Masala haya yana ikhtilafu za maulama kuhusu Muislamu kuadhibiwa katika moto. Je, wanaadhibiwa Waislamu waovu au wataadhibiwa kwa muda mchache kisha wanatolewa katika moto, na mfano wa hayo katika ikhtilafu za maulama. Hii ni maudhui kubwa, inataka darsa kwa urefu sana kuweza kubainisha zile aya za Qur'ani zinazozungumzia habari ya adhabu na moto, na kubainisha pia aya zinazohusu rehma za Mola na pia msamaha wake na shafaa ya malaika, shafaa ya manabii na mfano wa hayo katika mambo mengi ambayo yanaingia katika swala hili. Lakini tazama baadhi tu katika hizi aya. Suratu Nisa aya 14 amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin, kwa maana yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake na akavuka mipaka yake, basi Mwenyezi Mungu atamuingiza mtu huyo katika moto, tena atabakia humo, na huyo ana adhabu ya kumdhalilisha humo. Kwa hivyo aya haikusema kwamba atakayemwasi Mwenyezi Mungu hapa awe kafiri, bali ni kila aina ya muasi, ikiwa uasi wake ni ukafiri au uasi wa aina nyingine, anaingia katika maana hiyo ya aya moja kwa moja. Na pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Kahfi, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha, mpaka mwisho wa aya Al-Kahfi aya 29, kwamba nasema hii ni haki au hii ni kweli itokayo kwa Mola wenu mlezi au Mola wako mlezi, basi atakaye naamini na atakaye na akatae. Hakika sisi, yani Mwenyezi Mungu anasema yeye, tumewaandalia wenye kudhulumu moto ambao utawazunguka kama hema, kalmuhli, kama hema. Sasa hizi ni aya zimezungumzia moto, na hapo madhalim na makafiri au ukafiri huko namna nyingi. Kuna watu ni madhalim wanaitwa, kuna watu wanaitwa mujrimin, kuna watu fasiqin, wa amma alqasitun. Ziko nafasi na sifa tofauti za huo uovu wenyewe. Hata majini, Suratul Jini pia imezungumzia majini wanaingia motoni vile vile na wao ikiwa wataasi amri za Mola wao. Wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba, ambao waliokuwa ni waovu katika wao, si makafiri tu, waovu katika wao, nao pia wataingia katika moto, watakuwa ni kuni katika jahannam, majini. Kwa hivyo haya mambo yako wazi ndani ya Qur'ani, inabaki ni ikhtilafu za watu katika ufahamu wao. Kwa jumla kwamba ili kuepuka yote hayo, fuata ewe Muislamu njia ya utiifu, uwe mcha Mungu. Na ndio maana pepo zimeandaliwa kwa wacha Mungu. Wa'iddatil jannatu lilmuttaqin inna lilmuttaqina mafaza wa yunajji Allahu alladhina taqaw bimafazatihim. Ni lazima kuwa na ucha Mungu. Sasa kinyume cha ucha Mungu ni uasi. Kwa hivyo kila mcha Mungu ni peponi, na kila ambaye si mcha Mungu Anakuwa yuko nje ya radhi za Mola. Inaingia katika hiyo ikhtilafu. Sasa je, ataadhibiwa kwa muda fulani kisha atolewe, atasamehewa, ataombewa? Hayo masuala mengine mbali. Kubwa ni kwamba Muislamu anatakiwa awe katika taa, katika utiifu. Mwenyezi Mungu haridhii maasi wala haridhii ukafiri, wala yarudha li ibadihi al-kufru. Kwa maneno hayo yanataka uchambuzi wa kina. Kubwa ni kwamba pepo imeandaliwa kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu, hao ndio wenye kufaulu, na imetajwa katika Qur'ani katika sifa mbalimbali. Kwa hakika wamefaulu waumini na mfano wa hayo ambao wanafanya matendo mema. Na katika Sura Kahfi hiyo hiyo aya iliyofuatia baada ya hiyo 29 maki 30 pia imetaja wale ambao walio wenye kuamini na kutenda matendo mema kwamba inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika sisi hatupotezi hatupunji malipo na ujira wenye kufanya matendo make mazuri. Lakini vile vile katika Sura Zalzala siku ya Kiyama kuna watu ambao watakuwa mizani zao ni nyepesi, mizani zao ni nzito. Sura Zalzala pia imetaja kwamba kuna watu watalipwa kwa mithqala dharratin khairan yara, chembe ndogo uzito wake, maka amali nyepesi mno ndogo mno ya khairi ataona malipo yake. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na ikiwa ni shari pia ataiona malipo yake. Kwa hivyo hizi zimo, na Sura Qari'a imeelezea pia watu ambao ni mizani nyepesi na mizani nzito. Wallahu ta'ala a'lam.